Ninaogopa sana watumishi wa Bwana, naogopa ndugu zangu, naogopa. Siku hizi Roho wa Bwana ananitia sana moyoni mwangu na kunifunulia mambo mengi. Kumbe ndugu zangu, sio kuzini tu, kuiba tu, ulevi tu, uchawi tu, uongo tu, kuabudu sanamu tu na dhambi zingine ambazo tunajua kuua, sio hizo tu ndizo ambazo zitaweza kutuma watu wasiingie mbinguni. Kumbe tunaweza tukaimba, tukaomba, tukahubiri, tukatenda mambo makuu, tukatoa mili yetu iunguziwe moto. Tunaweza tukatoa mali yetu yote tupatie masikini. Kumbe tunaweza tukasema kwa lugha za malaika na za wanadamu na hatutaingia mbinguni. Yaani nikajiswali mambo mengi. Kwa nini maandiko yanasema ya kuwa njia ile ni nyembamba iingiayo uzimani, lakini iendayo mautini ni kubwa sana na wengi ndio wanaifuata? Nilikuwa nikijiswali mambo mengi. Kwa nini maandiko yanasema ya kuwa mara wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza? Kwa nini maandiko yanasema ya kuwa mara makahaba na waongo na wachawi wanaweza wakatutangulia katika ufalme wa mbinguni? Mara nilikuwa nikijiswali mambo mengi, na Roho wa Bwana kunifunulia ya kuwa watu wengi watakosa kuingia mbinguni ijapokuwa wafanye kazi ya Bwana na bidii, sababu ya kukosa upendo. Roho wa Bwana ana insiste, Roho wa Bwana anasikitiza sana kuhusu upendo. Upendo, upendo, upendo ni kitu kikubwa sana ndugu zangu. Ingelikuwa duniani kulikuwa hili tunda ambalo linaitwa upendo, ingelikuwa watu kabisa wanapanda na wanavuna upendo, dunia ingekuwa bora. Yaani Mungu alionyesha kwanza yeye wa kwanza upendo. Alama aliyoionyesha kwa wanadamu ni upendo. Akatoa mwana wa pekee, akatoa uhai wake mwenyewe kwa ajili yetu, alitupenda. Na Bwana Yesu akasema tupendane sisi kwa sisi. Sasa siku hizi upendo umepoa. Watu wengi walianza na upendo, walikuwa na upendo kama vile kitabu cha Ufunuo sura yake ya 2 kushuka mstari wa kwanza hadi kushuka kwa kanisa la Waefeso, upendo. Lakini kanisa la Efeso liliacha upendo wa kwanza. Watumishi wengi wameacha upendo wa kwanza. Ndio maana watumishi wengi mara wasipofanya angalisho hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Hata tuimbe, tuombe, tuhubiri, tutende hili na lile, hatutaingia ikiwa hatuna upendo. Watumishi wengi hawapendani, wanachukiana, wanazingiziana, wanatetana, wanasemana mabaya, maanake wana vinyongo, wana wivu, wana chuki na watumishi wenzao. Wengi wana uchawi, wengi wanaiba, wengi wanazini, wengi wanafanya mambo mengi yasiyompendeza Mungu. Jamaa kwa jamaa, upendo, wengi hawana upendo, wana chuki. Wamoja wanaweza wakatamani hata mwingine akufe, mwingine atoweke ili wachukue mali yake. Wanakuwa na wivu, chuki, jamaa kwa jamaa, mkubwa na mdogo, ndugu kwa ndugu. Mambo ya woga sana. Inchi kwa inchi tusiseme, watu kwa watu tusiseme, kabila kwa kabila tusiseme, taifa kwa taifa tusiseme. Hata adui wa mtu, kama vile maandiko yanasema, ni wa nyumba yako. Hata mtoto uliyemzaa anakosa upendo kwa ajili ya mzazi, mara mzazi anakosa upendo kwa ajili ya mtoto. Bwana anasema tupendane, turudilie upendo wa kwanza. Mungu ni pendo, na yule ambaye anajulikana na Mungu, ule ambaye anampenda Mungu, ule ambaye anapenda ndugu yake, yule ambaye anapenda ndugu yake, huyo anamjua Mungu na anajulikana na Mungu.
Jameni, watumishi wa Mungu, tusipende kwa midomo, tusipende kwa midomo. Mahali mtu yuko, kama unamuona kwa macho, unamuonesha unampenda, lakini anapotoka, anapogeuka, unaanza kumsema. Tusisemane watumishi kwa watumishi. Hapana, hayo mambo yanamsirikisha Roho wa Bwana. Upendo ni nini? Nitamalizia hapo, maana wengi wanasema tu upendo, upendo, upendo. Ndugu zangu, nyumbani kwetu tutafakari neno lililo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa kwanza hadi wa 7, tunaweza enda hata wa 8a wala a yake. Tutajua maneno mengi kuhusu upendo. Na tukisoma Wakorinto ule wa kwanza ile sura 13 mstari wa 13 ambayo inasema ya kuwa mambo matatu yanadumu: imani, tumaini na upendo. Lakini kitu kikubwa katika hayo yote ni upendo. Upendo utawale, upendo uvume, upendo iwe chakula chetu. Tumalizie katika neno hili, Wakorinto wa kwanza 13, nitasoma mstari wa 4 hadi wa 7 hata wa 8 a yake. Mapendo yanavumilia, ni upole. Mapendo hayajui wivu, mapendo hayajisifu, hayajivuni, hayakosi kuwa na adabu, hayatafuti maneno yake, hayakasiriki mbio, hayahesabu mabaya, hayafurahi kwa udhalimu, lakini yanafurahi pamoja na kweli. Yanahimili maneno yote, yanaamini maneno yote, yanatumaini maneno yote, yanavumilia maneno yote. Mapendo hayapunguki hata kidogo. Katika tafsiri zingine wanasema mengi zaidi, tunaweza tukaitafakari nyumbani kwetu. Upendo ni nini? Upendo haiko kutoa, haiko kuimba, haiko upendo. Kila mtu ajiswali upendo ni nini? Wakorinto wa kwanza mstari wa 13 tuanze kwa 4 hadi wa 8, wala tusome hii haya yote ya Wakorinto wa kwanza 13, itatueleza mengi zaidi. Mungu atusaidie, tuombeane. Mwenzenyu akiwa na kosa, unamwendea, unamuonya, na kama kuhamakia, unahamakia kwa upendo. Ukisikia neno juu ya mwingine, mtafute, umwambie, umuombee. Lakini tunasemana semana, ona mtumishi fulani, ona hivi na hivi hivi na tuko tunapatia shetani nafasi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Oh, Yesu. Jameni, tutumiane ujumbe huu. Bwana anasema tupendane. Wakristo, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, tupendane. Ujumbe huu ufikie watu wote. Hiyo ni alama kubwa ya watu ambao wanangoja uamsho, ni upendo. Asante.